بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله تعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Naam. Naam, tunaendelea sisi. Naam.
الحديث الرابع عشر.
الحادي عشر، لا الرابع عشر.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى:
Jitahidi sauti kubwa kadiri unavyoweza. Kwa sababu sauti inakufikia wewe. Ndio, sauti ya rekodi inafika.
الحديث الرابع عشر عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. الشرح: لا يحل دم امرئ مسلم، أي لا يحل قتله. وفسرناها بذلك لأن هذا هو المعروف في اللغة العربية. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام.
Wa qawluhu
وقوله امرئ مسلم، التعبير بذلك لا يعني أن المرأة يحل دمها، ولكن التعبير بالمذكر في القرآن والسنة أكثر من التعبير بالمؤنث، لأن الرجال هم الذين تتوجه إليهم الخطابات، وهم المعينون بأنفسهم وبالنساء.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi ya 14 katika 40 Nawawi ni hadithi kutoka Al-Abadila al-Arba, wale ma Abdullah wanne tuliowataja. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema kwa hakika qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema la yahillu, haiko halali. Maana la yahillu, Sheikh amesema kwamba maana yake la yahillu qatlahu, yani au safku dima, damu ya Muislamu hairuhusiwe kumwagwa, au damu ya Muislamu ni haram illa bi ihda thalath, isipokuwa kwa mambo matatu. Na kwenye hadithi nyingine anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la qatrat damin muslimin khairun min ad-dunya wa ma fiha, kwamba damu ya Muislamu, tonya moja tu la damu ya Muislamu lina utukufu na ina thamani kuliko dunia na vilivyomo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba la yahil dam, haiko halali kumwagwa damu ya Muislamu ibn muslimin illa bi ihda thalath, athaibu zani, isipokuwa jambo moja katika mambo matatu. Yani damu ya Muislamu ni haramu kwa kila mtu, ni haramu kwa Muislamu na ni haramu kumwagika, isipokuwa huyo Muislamu akifanya jambo moja katika mambo matatu.
Hapo ndipo damu ya Muislamu inakuwa ni halali, kwamba damu ya Muislamu ina utukufu wake, damu ya Muislamu haimwagwi, damu ya Muislamu inahifadhika, ila akifanya moja katika mambo matatu. La kwanza, athaibu zani, mzinifu aliyeoa, au ni mwanamke au ni mwanaume. Na ndio maana kwenye hadithi imetumia damu ya ibn muslim, yani ya mtu Muislamu, lakini haimaanishi kwamba mwanamke aingie ndani, kwa sababu istilahat, yani terme ya kuongea Qur'ani al-Karim na Sunna, wanapomaanisha Muislamu mara nyingi wanatumia mudhakkar, mwanaume, lakini mwanaume anaingia na mwanamke. Bali haitoshi kwa lugha ya Kiarabu, wakiwa wanaume 10, wanawake 10 na mwanaume mmoja, ukiwasalimia unawasalimia katika hali unasalimia mwanamume. Kwa hivyo damu ya Muislamu haimwagi isipokuwa akifanya jambo moja katika matatu. Mtu aliyeoa akizini. Ndio maana napenda kusema kwamba kwenye jamii zetu watu wengi ni jeneza zinazotembea, ni maiti zinazotembea. Hukumu yetu ni kuuawa, lakini kwa kuwa tuko kwenye dola ya Kiislamu, hakuna sheria ya Kiislamu inawekwa kwenye matendo, sisi ni maiti zinazotembea. Allah tunusuru. Kisha athaibu zani wa nafsi bin nafsi, na ukiua unauawa kisasan, kwa kisasi. Watariku lidinihi almufariqu liljamaa, na mtu ambaye ameritadi, murtad, mtu atariku lidinihi, aliyoacha dini yake, almufariqu liljamaa, akaacha kundi la Waislamu, yani akatoka kwenye mila ya Kiislamu na akawa mbali na Waislamu. Kwa hivyo la yahillu damu muslimin, hii damu ambayo hairuhusiwe ni damu ya Muislamu mwanamke na mwanamume. Imetumiwa tu neno la mwanamume kwa kuwa lilaghrabia au kwa kuwa ni shai' fi khitabi alquran wa sunna, kwamba mara nyingi Qur'ani inatumia inapotaja Muislamu inataja kama mwanaume, lakini mwanamke anaingia ndani, na kwa kuwa asili ya binadamu ni mwanaume, mwanaume ndiye aliumbwa, kisha kwenye ubavu wake akaumbwa mwanamke. Kwa hivyo mwanamke na mwanaume ni asili moja. Ukitaja mwanaume mtaja na mwanamke. Kwa hivyo Qur'ani al-Karim inazungumzia kwamba damu ya Muislamu ni haramu na inahifadhiwa isipokuwa katika jambo moja katika matatu. Naam.
وقوله مسلم أي داخل في الإسلام.
La, haitumiki hiyo mic.
نعم. إلا بإحدى ثلاث، يعني بواحدة من الثلاث. الثيب الزاني، فالثيب الزاني يحل دمه، والثيب هو الذي جامع في نكاح صحيح، فإذا زنى بعد أنعم الله عليه
Ya bana shamba.
بنعمة النكاح الصحيح صار مستحقا للقتل، ولكن صفة قتله سنذكرها إن شاء الله تعالى في الفوائد. ومفهوم قوله الثيب أن البكر لا يحل دمه إذا زنى، وهو الذي لم يجامع في نكاح صحيح.
Wa nafsi bin nafs.
والنفس بالنفس المقصود به القصاص، أي أنه إذا قتل إنسانا عمدا قتل به بالشروط المعروفة. والتارك لدينه يعني بذلك المرتد بأي نوع من أنواع الردة. وقوله المفارق للجماعة هذا عطف بيان، يعني أن التارك لدينه مفارق للجماعة خارج عنها.
Naam. Wa azani ni mtu athaibu zani, fasaibu zani yahillu damuhu wa huwa alladhi jamaa fi nikah sahih, yani mtu ambaye alioa na akakutana na mke wake katika ndoa sahihi, huyu anaitwa thayib, muoaji au mwolewaji. Kwa hivyo mtu anapokuwa hapa, kuna masala shekha kutaka kuyazungumzia. Mtu akiwa na kimada, mfano hajaoa lakini ana kimada, haitwi kwamba ni thayib, kwa sababu hii ni mzinifu. Kwa hivyo atapigwa fimbo zile zile za uzinifu wa kawaida.
Kwa sababu hata yule yule aliyekuwa naye asili alikuwa kwenye zina, alikuwa na ndoa. Kwa hivyo hata akizina akiwa na kimada, kile kimada kihesabiwe kama ni mke, hapigwi mawe kwenye sheria ya dini, kwa sababu atapigwa fimbo labda 100 za yule wa mwanzo na fimbo 100 za huyu wa pili. Kwa hivyo mtu anapozini baada ya nikah ndiye anaitwa athayib, na ndiyo sheria inakuja kumgusa kwenye dola ya Kiislamu. Kisha mafhumu qauluhu athayib ni tofauti na bikra. Na bikra haimaanishi kuwa bikra bikra bimaana ya bikra, la, ni mtu yoyote ambaye hana ndoa, hata kiwa walishamdevierge, medhali hakuolewa, anaitwa ni bikra kidini, kwamba yani kwa hii hadithi inamaanisha kwamba mtu ambaye hana ndoa, haijamaanisha bikra kwa maana bikra, kwa maana aseme kwamba kisha kuwa sio bikra atapewa hukumu ya kuwa mwanamke. Hapana, kwa sababu Qur'ani inapoongelea inaongelea fitra, inaongelea original nature. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja hadith ya kuhusu wazinifu wanawake na wanaume, Aisha alishangaa akamuuliza, je, mwanamke anaweza kazini katika ndoa? Hapo ni kabla ya miaka 1500. Hakuna mwanamke alikuwa anaelewa kwamba mke wa mtu anatoka mguu mmoja mguu mbili anaenda hotelini au anaenda mnyumba ya mwanaume mwingine au anaingiza mwanaume mwingine. Yaani hawakuwa wanaelewa hivi. Lakini nadhani watoto wetu hivyo wanaweza kuuliza, je, mwanamke muolewaje hazini? Yaani hali imeshakuwa sansiniki. Yaani akisikia kuwa hazini anaona maajabu, sababu imekuwa ni kawaida, mume kuzini, mke kuzini, watoto kuzini, watu kunywa pombe hadharani. Kijana wa Kiislamu anavaa kanzu na mtobo na anaenda mkabaria, anaegeza bia baridi anakunywa. Sijida kubwa sana. Kuna kisa nakumbuka, kuna kijana nimeenda sehemu hakujua kama ni shekhe. Kijana na sijida kubwa sana pata hivi. Amekuja, wanamuuliza utachukua nini? Akasema Heineken ya baridi. Na mimi niko hapa. Vijana tuliokuwa naye ana sijida kubwa shekhe. Na mstiri sasa ningeweza hata kuchukua picha yake nikaikata labda msione, nikaonyesha ana sijida kubwa sana. Alafu Ijumaa tunatoka kuswali Ijumaa na tumeswali naye kusunni, ila hanijui. Jamaa wakaanza kumkauka, bwana unaharibu mambo bwana. Vipi? Alisema kaHeineken kabaridi. Mpaka leo tumemuita kabaridi. Na najua kwamba tukisema kabaridi tunamaanisha story fulani. Sasa jamaa akamwambia, bwana acha bwana wewe usije ukatuharibia siku. Huyu Sheikh, tuko na Sheikh Salafi hapa. Hey, huyu ndio Sheikh Salafi eh? Yaani kilichonishangaza, anatoka Ijumaa, sijida kubwa, pombe. Yaani anatoka Ijumaa Sunni na tumeswali msikiti wa Sunni. Mimi namjua. Anakuja naomba kaHeineken kabaridi. Anatoka kuswali Ijumaa, anatoka kuswali sunna na amevaa kanzu maajabu. Lakini vijana ambao walikuwa naye inaonekana wenyewe ni wazee na wenyewe, lakini sasa si mazingira yalishaharibika. Wenyewe wanajua huyu ni nani tuko naye. Yeye hanijui, anajua ni muhuni mwenzao labda. Na yeye atakuja kuomba labda kamsteri kabaridi na yeye. Yaani hisi ni mtindo, sisi sote tuko kwenye kiringi kimoja. Alafu watu wote wana maji kwenye meza. Yeye anaomba Heineken ya baridi, amevaa kanzu, nimevaa kanzu. Na vijana wawili nadhani mmoja wao alikuwa amevaa kanzu pia. Yaani kanzu, wewe jiulize hali, kanzu tatu kumeza. Mtu anapata bahati ya kuomba Heineken ya baridi Ijumaa, na anatoka Ijumaa, na ni mtoto wa Kiswahili mzaliwa, kaisoma Qur'ani msikitini humu humu, kwamba anajua halali na haramu.
Ni kwamba zama zinabadilika. Zamani mtu alikuwa anauliza mke je, kuna mwanamke muolewaji? Yazinu thayyib. Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba je, mwanamke muolewaji anazini? Mbona ongelea habari za, akasema naam. Yaani Aisha hakuwa anaelewa kwamba mke anaweza kutoka mguu mmoja mguu pili kwenda kuzini. Lakini leo ni jambo la kawaida. Mtu hakuwa anategemea kwamba kijana anaweza kuingia msikitini hapa akaswali, anatoka anaingia Rohero au Kiriri anaomba bia, anaweza kuswali Ijumaa, labda atapitisha hata hiyo Ijumaa ipite samedi dimanche, na huenda kuna mtu hapa akili yake haimruhusu, lakini huku nje watu wanafanya. Allah tunusuru. Naam. Kwa hivyo mtu akioa akawa kwenye ndoa kizini, ndio hivyo. Wa nafsi bin nafsi, ukiua mtu na uawa. Kutiba alaikum nani? Naam, fil qatl al-hurr bil hurr wal 'abd bil 'abd wal untha bil unth. Yani usalama wetu sisi kuwepo ni kwamba kisasi kiwepo. Unajua mauaji yote mnaona kama hii nchi yetu bivana no kudahana, kandi kudahana imbwa bigwiza imisega. Kama kuna misega misega hapa ipigwe mawe haifukuzwi, itazaliana tu. Kila ukata kona unasikia msega umekubana kwenye mguu, unaenda msikitini na kunajisi. Lakini ingekuwa inapewa adhabu sawa sawa, hii misega misega hamngeiona. Mtu angekuwa anajua nikiua mtu sio kwenda mimba kunyanyua vyuma na kula ugali wa sembe na maharage. Aliingia na kilo 60 anatoka na 90, anaweza kuwa watu watano. Aliua mtu mmoja, akienda pale na kula chuma miezi miaka yake miwili, akitoka ni jangili la mtu. Angekuwa anajua nikiua na uawa, watu wangeshika adabu, wangeheshimu damu za watu. Angekuwa anajua nikizini mke wa mtu napigwa mawe, hangethubutu kufanya hivyo. Kwa hivyo kudahana imbwa bigwiza imisega. Igihugu cyose hadagiyeho amategeko akaze yo guhana abantu inkozi z'ikibi, inkozi z'ikibi ziriyongera. Kule maulaya, kule madubai, mawarabuni, hebu angalia wingi wa watu walioko Dubai na mali zinazozunguka kwenye mikono. Unakuta mtu amebeba shashe ya dolari na anatembea. Hapa mtu kujulikana una 100,000 mfukoni inaweza kuwa ni sababu ya kufa kwako. Lakini Dubai mtu anatembea na milioni 1 ya dola na inaonekana kwenye shase. Gusa uone, hauna uhai. Kwa hivyo anajiuliza kuchukua hii pesa sintowahi hata kuila, kamera ziko kila sehemu, hatua mbili tatu nimebanwa na nitauawa huenda. Acha niachane na haya mambo. Kwa hivyo panapokuwa sheria ambayo inahami watu, watu wanapata amani. An-nafsi bin nafsi wa tariku lidinihi murtad. Kuna mijitu tunaijua inaingia kwenye dini inaritadi, inaingia kwenye dini inaritadi. Mimi kila siku nasemaga ukweli. Mfano kuna hizi zama za nyuma, kuna kipindi tulikuwa tunasumbuliwa na watu mkomibu. Vijana vijana wa mangagara ngagara huko nini, walikuwa wakienda Ecole Française wanasoma Bifaransa Bifaransa vyao, haoni watoto wa Kiswahili. Kajua Waswahili ntibahabona. Wakaenda kutoatoa shahada shahada za uongo ili waje mkominote, wanajua tutapiga piga mipigo, au Waswahili wengi hawajui Kifaransa, hawajui nini, tutacheza cheza humu. Na wote tunamuona anasilimu, baada ya mwaka mmoja anaanza kuzungumza maswali ya Komibu. Komibu na kuhusu nini wewe? Anaanza kuzungumza maswali ya baraza la masheikh, maendeleo ya jamii. Anza ujue maendeleo ya dini yako kwanza. Anakimbizana na kujua Kiswahili kabla hajajua hata suratul Fatiha. Kiswahili kitakusaidia nini? Wewe umeingia dini, soma suratul Fatiha, soma Qur'ani na kirundi chako na kibembe chako. Kiswahili sio dini. Huyu kijana mmoja wao nadhani wengi wanamjua, wenye umri wa kusogea kidogo, alikuwa akija kwenye dini mwaka mmoja, sidhani kama angali hai au kishatoka, na akiwa ametoka Allah atakuwa amesaidia jamii. Alikuwa anatusumbua sana. Alienda ku university alikuwa na silimu miaka miwili, unasikia yagiye gushinga inahe mwa Pentecote, kesho kubwa unasikia yagiye gushinga inahe kwa Davidi, anaritadi kisha narudi. Akisikia kuna kakundi kamezua kamkutano kwa wasomi wa kizungu wanataka mabadiliko mkomebu, anarudi tena na swali Nyakabiga siku mbili tatu, anamuona Ahmed Juma, kama Juma Ahmed, sikumbuki jina lake, Ahmed Masud. Watu wanasema tusitaje majina, hawa lazima watajwe Sheikh. Inna ladhina kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufran. Hao Naam. Lakini akipata dini huku anaenda, akilikosa anarudia. Hivyo ameisha rutadi. Naam. Sasa pakipatikana kadiri na imani atarudi. Hawa lazima watajwi. Huyu jamaa kuna kipindi alikuwa anavuruga anatusumbua kwa miguu. Mashehe tunaambiwa hatukusoma. Mambo ya administration hamjui. Akipata kadiri kwa David analitadi. Akipata kadiri hapa kwa Pentecote anaenda. Unamuona na shinga naye, kesho kutwa anatoa shahada. Kesho kutwa yuko kulisti ya wenye watachagua mufti wa Waislamu nchini Burundi. Ya mufti achaguliwe na kila mtu shekh. Likulli maqamin maqal. Kila jambo na wenye nalo. Sasa huyu angekuwa kuna hukumu ya kidini anauawa, ndio Mwenyezi Mungu anasema watariku lidinihi almufariqu liljamaa, na murtad anauawa. Naam.
من فوائد هذا الحديث: أولا، احترام دماء المسلمين، لقوله: لا يحل دم امرئ مسلم، وهذا مجمع عليه، وهذا أمر مجمع عليه دل عليه الكتاب والسنة والإجماع. قال الله تعالى في القرآن الكريم: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. فقتل المسلم المعصوم الدم من أعظم الذنوب، ولهذا أول ما يقضى بين الناس في الدماء.
Katika faida ya hii hadithi tulikuwa tunaisema ni kwamba ni umuhimu wa kuhifadhi damu ya Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la yahillu damu muslimin illa bi ihda thalath, damu ya Muislamu hairuhusiwe kumwagwa isipokuwa kwa mambo nini? Moja katika matatu. Kwa hivyo Mtume kusema la yahillu damu imri muslimin, mtu Muislamu au Muislamu yoyote, inamaanisha kwamba damu ya Muislamu ina heshima kubwa. Waislamu fanyeni mambo yote, usitoke katika hii dunia umebeba damu ya Muislamu mwenzako. Na alhamdulillah, hii ni mesaje ya umma na mesaje ya dunia nzima kwamba hii hadithi ni moja katika hadithi zimetufanya kuwa mbali na mauaji ya kimbali, iwe ni Burundi au iwe ni Rwanda. Nadhani moja ya nguvu za Waislamu nchini Rwanda ni kwamba kwa 90% hawakuhusika katika uchafu wa gambo zote mbili. Kila kundi mbili zote ziliuana, lakini Waislamu kwenye kundi zote mbili wote walijitahidi kuwa mbali na mauaji, kwa sababu wanajua heshima ya damu ya Muislamu. Damu ya Mtusi si halali kwa Mhutu, na damu ya Mhutu sio halali kwa Mtusi, bali damu ya mzungu sio halali kwa mweusi, na damu ya mweusi sio halali. Inna akramakum inda Allah atqakum, mtu bora katika nyinyi ni mcha Mungu. Kwa hivyo hakuna mtu ana haki ya kuchukua damu ya binadamu mwenzake, kwanza kwa dhulma. Inapokuwa sasa ni Muislamu ni haramu zaidi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man qatala mu'minan mutaammidan, atakayemwaga damu ya Muislamu kwa makusudi. Tunaposema mutaammidan ni kukusudia kumuua, kumpiga kitu ambacho kinaua au kupiga sehemu ambapo panaua. Hii ni masala sheha kuizungumzia, lakini ni muhimu katika dini. Kuua mtu kwa aksidani nini? Ukimpiga kofi kama vile au ngumi ya kawaida, lakini Tyson akikupiga ngumi ukifa, yeye ameua, kwa sababu ngumi ya Tyson inaua, hauko bondia mwenzake. Na ndio maana unaona na wao wanawavika gaa ili kupunguza makali. Mtu ana ceinture noire, akikupiga sehemu kwa pigo la ceinture noire inamaanisha kwamba ameua, kwa sababu ule amesomea kupiga sehemu nyeti zinazoumiza. Lakini tunaposema mutaammidan ni mtu yani unapomtoa kwamba wewe sio makusudi, ni kama kumsukuma mtu, ewe anitokee bwana, akaanguka chini akafa, ile ni accident. Lakini ukimsukuma kwenye kimangamanga au kwenye shimo, umekusudia kuua. Sema ilikuwa ni hasira. Au gari inapita ukamsukuma barabarani, gari kamgonga, umeua, kwa sababu mtu akianguka kwenye gari anakufa. Umechukua fimbo kampiga kichwani, umeua. Lakini ukimpiga kwenye mguu akaanguka chini, labda kavuja, haujaua makusudi, kwa sababu mguuni sio sehemu ya kuua. Kwa hivyo kusema mtu ameua mtu mutaamidan ni kupiga sehemu panapoua
Kama vile uchukue fimbo upige hapa kwenye huu mshipa wa hapa. Unajua kama ukipiga hapa mtu atazimia. Kuzimia anaweza kazindukana au asizindukani. Lakini ukimpiga fimbo mgongoni labda maumivu maumivu, akaenda kwa mganga labda kafa, hiyo ni bahati mbaya. Au umekamata breki gari kakushinda ukamgonga mtu barabarani, ile ni mutaamidan. Lakini mtu yuko kwenye barabara unamkimbiza na kwepa na unamfuata akafa, usiseme ni aksidani gari imemuua, umekusudia wewe kuua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema atakayemuua Muislamu mutaammidan, sikilizeni, fajazaahu jahannam, kwanza utaingia motoni, khalidan fiha. Ndio maana wanazuoni wametofautiana, mtu akichukua Muislamu ndugu yake, wamedhulumiana sadaka, wamedhulumiana msikiti, wamedhulumiana COMIBU, wamedhulumiana uongozi, wamedhulumiana mali, wamedhulumiana mke, wamedhulumiana vitu vyovyote, akakusudia kumuua na akamtoa duniani, je, anamsamaha mbele ya Allah? Wanazuoni wametofautiana kwa hilo, sababu Mwenyezi Mungu anasema inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, lakini hii aya inasema atakayemuua Muislamu kwa makusudi, fajazahu jahannam khalidan fiha, ataishi milele, wa ghadhiba alaihi, na Allah ghadhabu yake itakuwa juu yake, walaana, na atakuwa na laana ya Mwenyezi Mungu juu yake, wa adda lahu adhaban adhima, na ndani ya hiyo jahannam Mwenyezi Mungu atamuongezea adhabu iliyokuwa kubwa ya kuumiza. Huu ni uzito wa damu ya Muislamu. Mahma hali yoyote mtakavyotofautiana, mdhulumiane, muibane, mgombane, mtukanane, mtofautiane, damu ya Muislamu inabaki kuwa na heshima na haiguswi. Naam.
ثانيا، أن غير المسلم يحل دمه ما لم يكن معاهدا أو مستأمنا أو ذميا، فإن كان ذلك فدمه معصوم. والمعاهد من كان بيننا وبينه عهد، كما جرى بين النبي صلى الله عليه وسلم وقريش في الحديبية. والمستأمن الذي قدم من دار حرب، لكن دخل إلينا بأمان لبيع تجارته أو شراء أو عمل، فهذا محترم معصوم حتى وإن كان من قوم أعداء محاربين لنا، لأنه أعطي أمانا خاصا. والذمي وهو الذي يسكن معنا ونحميه ونذب عنه، وهذا هو الذي يعطي الجزية بدلا عن حمايته وبقاؤه في بلادنا. إذن قوله لا يحل دم امرئ يخرج بذلك غير المسلم، فإن دمه حلال إلا هؤلاء الثلاثة، وهم المعاهد والمستأمن والذمي.
Wa hadha huwa alladhi yu'ti aljizya badalan an himayatihi wa baqaihi fi biladina, sio wa baqauhu. Naam. Mtu ambaye sio Muislamu, am anna ghaira muslim la yahillu damuhu ma lam yakun muahadan. Katika dini hapo tunapoongelea labda itakuwa ngumu watu kuelewa kwa sababu hatuna sheria ya Kiislamu hapa nchini. Kuna mafunzo yanakuwa yanazungumzwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Kama tunaishi haya masala ambayo tunaenda kuyazungumzia hapa, asije mtu akayachukua kwamba yanatumika Burundi au yanatumika Ulaya au hata Dubai au hata Saudia, kwa sababu hakuna nchi ambayo ina hukumu Kiislamu. Labda kama Talibani isingefukuzwa ndio ilikuwa na mfumo wa kuhukumu kwa hii sheria, au mahakimu alislamu fi Somali katika miaka 2006 ndio walikuwa na mtindo wa kuhukumu kisheria. Lakini haya tunayozungumzia ni hukumu fiqhiyya, tunazungumzia hukumu ya kifikhi, hatuzungumzia hukumu alwaqi', hukumu ambayo tunapasha kuifanya kwa sababu hatutoiweza, hatuwezekani tena. Hapa tunazungumzia ni dini, hatujatangaza kwamba yawepo Burundi au yawepo kwenye nchi fulani, ila pakipatikana daulatul islamia, nchi ambayo inahukumu kwa sheria za Kiislamu. Kuna watu wanaita muahadan au mustaman au dhimmiyan, fa in kana kadhalika fadamuhu ma'sum. Mtu ambaye sio Muislamu anapokaa kwenye nchi ya Kiislamu anapasha awe na sheria tatu.
Ima awe muahad, ni yule ambayo baina yetu na baina yake kuna mkataba wa amani, kwamba nchi fulani, nchi ya Kiislamu ikifanya mkataba na nchi mfano ya Kinaswara ya ushirikiano, au tuseme kwamba Saudia ni nchi ya Kiislamu ina mkataba na Marekani ya usalama kwamba hatupigane vita, mnabaki na dini yenu na sisi tunabaki na dini yetu, kwa hivyo hakuna kupigana. Wakifanya mkataba wa amani, kila Mwamerika ana haki ya kuishi Saudia, asiuawe, kwa sababu tuna mkataba muahadan, tuna ahadi ya kuishi kwa amani. Ila wakivunja hiyo sheria wakatupiga, hapo ndipo na sisi tunawageuka. Lakini unapokuwa na mkataba na mtu lazima uheshimu. Mtu wa pili, inapokuwa ni nchi ya Kiislamu, mfano alladhi qada min dari harb lakin dakhala ilaina biaman, kuna mtu ameingia nchini kwetu, ni nchi ya Kiislamu tuseme, lakini kaja kufanya biashara yake, amepewa visa ya biashara, amepewa visa ya kutembea, ameingia kwa amani na usalama, ana visa ya kuja kufanya kazi, ni mwana teknolojia, ni fundi, ni dereva, ni piloti wa ndege, ni mfanyakazi wa ndani. Huyu mtu ana haki ya kuishi kwa sababu anaishi kisheria na mnajua, na mlimpa visa, mnajua mfano si Muislamu. Huna haki ya kumnyanyasa na kumfanya vibaya kwa sababu si Muislamu. Ukimchoka unamwambia rudi kwenu, lakini hamna haki ya kumuua kwa sababu aliingia kwa njia ya kisheria. Au ni mtu ambaye nchi yake na sisi tuna amani na usalama, hawatupige vita wala hawaunge mkono wenye kutupiga vita, anakuwa amepewa. Dhimiyun ni yule mtu ambaye anaishi na sisi na tunamu mfano analipia, ana dhima, anakuja anasema, bwana, mimi nakuja kuishi mwa hii nchi ya Kiislamu, nitalipa pesa kadhaa kila mwaka, kama ni visa, kama ni amande, mimi tabaki hapa. Mkataba wake kama haujaisha, hamna haki ya kumgusa. Huyo ndiye anayepewa nini? Aljizya, hata yu'tu aljizya an yadi wa hum saghirun. Au mfano serikali ya Kiislamu, qatlu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yudinuna dina alhaq min alladhina wala yuharrimuna ma harama Allah wa rasuluhu min alladhina wala dinuna dina alhaq hatta yu'tu alhizyata an yadi wa hum saghirun, mpaka pambaneni na wale la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, hawaamini Mwenyezi Mungu wala siku ya Kiyama. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, wala hawaharamishi kila alichokiharamisha. Nyinyi mnasema nguruwe ni haramu, wao wanakuambia hapana bwana, sisi tunakula tu. Pombe ni haramu, hapana, sisi tunakula. Wala yudinuna dina alhaq, au hawakubali dini ya Uislamu, hatta yu'tu aljizyata an yad wa hum saghirun, mpaka watoe jizya. Aljizya naweza nikasema ni kama vile amande. Si tumeenda mfano, hiyo aya inazungumzia nini? Tumeenda, tuko na nchi ya Kiislamu, tukapigana na vita na nchi ambayo sio ya Kiislamu, tukaikamata. Kuna wale watu wanaweza kutoka wakakimbia, na kuna wale watu watasema sisi tutabaki hapa, ndo ardhi yetu. Hakimu wa Kiislamu ana haki ya kuomba kitu kinaitwa jizya, malipo ya kutawaliwa na sisi kubaki mambo yenu, mnabaki na mashamba yenu, lakini kuna gharama mtalipia. Tutachunga amani yenu, tutachunga usalama wenu, tutachunga maisha yenu. Hata watakapotoa jizya ayad wa hum saghirun, yani wajisi kwamba hawana pouvoir kwenye nchi ya Kiislamu. Hii ndio ilikuwa ni nguvu, ndio nguvu za Uislamu. Walipoacha hao Waarabu ndugu zetu, sasa ile jizya imegeuka upande wao, ndio wanatoa petroli yao, wanatoa dhahabu yao ili waweze wahum saghirun. Na huku mzungu Marekani na Mfaransa na Muerope anawadharau. Yani mambo yamekuwa au contraire. Sasa hapa tunaongea hukumu tu ya kisheria. Hivi jizya ya Waislamu ndio wanaitoa ili wawauzie silaha. Mnasikia mkataba hivi sasa Saudi inataka kukubaliana na Marekani mkataba wa amani, kisa na maana wawauzie F-35, zile ndege ambazo ni teknolojia ya mwisho duniani za kivita. F-16 Mkataba ulishagaisha, akachukua mamilioni yote wanayoyataka. Sasa wanawacheza akili. No, zinaitwa B52. Hivi wanatafuta F35 na B52. Wanasema ili tuwauzie nyinyi, mnapasha kufanya mkataba wa amani na Israeli kwamba hamtozitumia kumupiga vita Israeli. Sasa hizi sheria mnavyozisikia mnaweza mkahisi kwamba mbona sheria zilikuwa kubwa? Wao wanazitumia na sisi. Tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, na sisi tukiwaweza tutawafanya hivyo. Lakini lazima turudi kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema nahnu qaumun kuna a'izza adhilla fa'azzana Allah bil Islam famahma ibtaghayna li'izzata ila ghairi al-islam adhallana Allah. Umar bin Khattab anasema sisi tulikuwa ni watu madhalili Makuraish. Allah subhanahu wa ta'ala akatupa dini ya Uislamu, ikatupa heshima. Tutakapotafuta heshima kinyume Uislamu, kinyume na dini yetu, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Ndio huyu udhalimu naona nchi zote za Kiislamu wakifika mbele ya Marekani na mzungu ni madhalili, wanapewa condition na wanazifuata. Naam.
ثالثا، حسن تعليم النبي صلى الله عليه وسلم، حيث يرد كلامه أحيانا بالتقسيم، لأن التقسيم يحصر المسائل ويجمعها، وهو أسرع حفظا وأبطأ نسيانا.
Naam, ni masala ndefu.
رابعا، أن الثيب الزاني
La la la, hii ya tatu sawa, haiko pamoja. Husn ta'lim Nabii sallallahu alaihi wasallam haith Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ufasaha, alikuwa akisema ala inni utitum jawami' al-kalm. Alikuwa akitoa mafunzo yake anayagawa, yani vipande vipande, sehemu sehemu, hata yule ambayo hana fahamu ya haraka hawezi kuelewa. Yani taksim yuhsul masail, na inayafanya inayajam, inayatia kwa wepesi, wa huwa asra tahaffudhan wa ibta nisyanan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza maneno anayagawagawa, yani la yahillu dam min muslimin hat illa bi ihda. Sasa anaenda anaseparika moja kwa moja. Alikuwa akizungumza masala anayafanya yawe mepesi, ili yawe mepesi kuyahifadhi na yawe magumu, yawe yasiwe na spidi ya kuyasahau. Mtu aelewe mtume alimaanisha nini na azingatie na aweze kuhifadhi. Naam.
رابعا أن الثيب الزاني يقتل برجمه بالحجارة، وصفته أن
Yuqifa an yuqifa.
يوقف ويرميه الناس بحجارة لا كبيرة ولا صغيرة، لأن الكبيرة تقتله فورا فيموت المقصود من الرجم، والصغيرة يتعذب بها قبل أن يموت، بل تكون وسطا، فالثيب الزاني يرجم بالحجارة حتى يموت، سواء كان رجلا أم امرأة. فإن قال قائل: كيف تقتلونه على هذا الوجه؟ لماذا لا يقتل بالسيف؟ وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قتلتم فأحسنوا القتلة. فالجواب أنه ليس المراد بإحسان القتلة سلوك الأسهل في القتل، بل المراد بإحسان القتلى موافقة الشريعة، كما قال الله جل وعلا: ومن أحسن من الله حكما. فرجم الزاني من القتلة الحسنة لموافقته الشريعة.
Naam. Jambo la nne ni kwamba mzinifu aliyeoa na uawa, awe ni mwanamke na mwanaume, na namna ya kuuawa ni kwamba anasimamishwa, anafungwa kama mwanamke, wanamfunga vizuri ili nguo zake zisije kupeperuka, aibu yake kaonekana, kisha anapigwa mawe. Hii ndio hukumu ya kidini panapokuwa na sheria ya Kiislamu. Asitoke mtu na hamasa zake kenda akachukua mtu, umezini tumekuona yeye, mawe huyo na jamaa zake watatu wanne watano. Hata ikiwa kwenye nchi ya Kiislamu hauruhusiwi kufanya hivyo. Athaibu zani ni mtu aliyeoa kisha akafanya nini? Akaingia katika maswali ya uzinzi, ima hadharani au kwa kujificha. Akijificha Allah mstiri, Ndio maana katika madhambi makubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia yale maneno tunazungumzia kwenye vijiwe, kwenye makona. Binti wa watu anapita, ima ulimshawishi au shetani liwashawishi au mlishawishiana, Allah akawastiri, hakuna mtu anajua. Unaanza kutoa habari zake. Ah, ule dada bwana, nadhani kila mtu anaelewa yani. Sasa imekuwa kukosa aibu. Kuna hata wadada wa Kiislamu yuko kilioni, akipita mtu fulani, kuna kizee changu, mtu wangu ule, subhanallah. Akhi, wewe Mungu alikustiri, wewe unajifedhehesha mwatu yani Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wote watasamehewa madhambi yao isipokuwa nini? Wale watu wenye kudhihirisha, almujaharun. Nasema ni watu gani? Ni watu wanafanya dhambi, Allah anakustiri wallahi. Au mtu ni muuaji, watu hawajui, mekosana kidogo, unanijua we, uliza. Yaani mimi nishakatoa roho za watu na wewe ya kwako nitaichukua. Sasa mpaka tuambie kama wewe ni muuaji. Jistiri. Alafu pia binadamu lazima mchunge ulimi. Unaweza ukasema wewe nitakufanyia kitu kibaya. Kuna watu wanafunga kwa sababu ya ulimi. Mtu akipigwa visu, akiuawa, akipigwa masasi, wanasema fulani ndo alimtishia usalama wake, ndo alikuwa amesema tamuua. Kumbe alikuwa na ya kwake mengine. Kwa hivyo mtu akioa kisha akafanya uzinzi, wanamfunga nguo, anapigwa mawe. Lakini sasa tutakuja kusoma hizi masala mjue, sio kupiga piga mawe, kuvamia vamia mtu, mmetofautiana kidogo nampiga mawe, la. Yule anapofungwa nguo ni kutaka sikimbie na ni kutaka asiaibike, labda anafungwa kidogo kisha anapigwa mawe, sio mawe makubwa wala madogo. Ikiwa kubwa atakufa haraka, malengo ya kupigwa mawe hayatokuwepo, sababu ni kama vile amepigwa jiwe moja amekufa. Na ukiwa budogo utamwadhibu na ataumia zaidi. Kwa hivyo ni mawe ya katikati. Naomba watu wasije kusema shekha ameita watu kupiga mawe wazinifu. Ni kosa la jinai ndani ya hii nchi, kwa sababu uzinifu sio dhambi kubwa ya kuuawa. Maajabu hivi fasi ambapo uzinifu ni mwingi sana na huko hadharani ni katika nchi za Kiislamu. Dubai. Dubai ndio fasi ambapo wanawake, afadhali hata hapa nilikuwa naona wale wa polisi wa Sojemaki wanawakimbizaga mjini, wale ndangira mzungu. Kuna saa wa polisi wanawakimbiza wanakamata. Dubai ni hadharani na wanatembea hadharani na uchi wa. Katika vitu vimeniumiza hii Ramadhani tumepita, Sheikh. Niko Dubai naona tunatoka tunaenda kuswali Ijumaa, wanawake malaya wamejaa barabara pande mbili, kulia na kusoto, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi lengo langu likaenda mbali, nikamwambia kijana tulikuwa naye, nikamwambia ndugu yangu, hawa watu, hii nchi imejaa Waislamu na nchi ya Kiislamu. Hii Ramadhani hii ya 2004 ya juzi, wateja ni kina nani? Yani licha ya kwamba nani kawaruhusu, hayo ni tayari usomesha ruhusiwa tunawaona, lakini wateja ni kina nani? Sio kina Muhammad, kina Shabani, kina Abdurrahman, kina Tamimi, kina nani? Allahu mustaanu, Sheikh. Kwa hivyo mtu anapigwa mawe kwa sababu ya kusikia maumivu, lakini sio kila mmoja amchukua mpige mawe. Sisi Uislamu ulikuwepo na utakuwepo. Huenda sisi ni madhaifu, huenda sisi hatuna sheria, lakini haya mafunzo yataendelea siku patakuwa nchi ya Kiislamu, hakim amirul mu'minin. Na ndio maana napenda kufananishaga watu ambaye mfano mufti wa Burundi, Rwanda, Kongo, Marekani, Sweden, Ufaransa, asijipe na sifa ya kuwa khalifatul muslimin, kwa sababu kuna vitu hawezi kufanya. Yeye ni kiongozi tu wa taasisi ya Waislamu ili waweze kujiorganize, wawe kitu kimoja, watetee haki zao, lakini hana uwezo wa kusema kwamba amchukue mtu eti kwa kuwa amezina mpige mawe au ampige fimbo. Kwa hivyo sio amiri kwa maana ya kalma, kwa maana ya amiri, ni amiri wa usimamizi ya maswali kadhaa. Lakini pangekuwa kuna nchi ya Kiislamu ambapo kuna amiri wa Kiislamu wa vre, nchi na hukumu Kiislamu, huyu ndo wanampiga mawe, si mawe makubwa wala mawe madogo, na sio shekhe wa msikiti anafanya, ni khalifatul muslimin, amirul mu'minina fi daula.
Ndani ya nchi. Au mfano pawepo nchi iwe na sheria mbili, sheria ya Kiislamu na sheria ya Kinaswara. Alafu ule kadhi wa ile nchi apewe majukumu ya kwamba anaweza kuhukumu kisheria, hapo pia inajuzu. Lakini hauwezi ukaaduka kwa kuwa wewe ni shekhe mkuu wa msikiti au shekhe mkuu wa nchi au mufti wa nchi au amiri wa nchi. Waislamu labda mko 50% na Wakristo wako 50%, lakini nchi haiongozwe Kiislamu. Useme kwamba huyu mtu mleteni, mpigeni kamba, mimi ni mufti, mkamuue. Hapana, hiyo inafanywa na nchi ambayo inaongozwa na sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo inakuja mtu akisema kwamba bado mnamuua hivi jameni, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha qataltum fa ahsinu alqitla, anasema mtakapoua basi mjitahidi muue vizuri. Yani ukichinja kuku, mbuzi, kondoo, uichinje na kisu cha makari, sio uichomechome uiumize umize, japo ni kuichinja, lakini chinja mara moja ili usiiadhibu. Sasa ikiwa ametuambia hivyo, vipi mtu apigwe mawe? Sheikh anasema mradi wa kuua sio kuua yani sio sulukul ashal fil qatl, sio kusema kwamba njia ya kuua iwe nyepesi, kwa sababu hata hivyo kisu hakingetumika, kwa sababu kisu na chenyewe kinaumiza. Ni njia ambayo almurad bi ihsani alqitla muwafaqatu sharia, muue kitu kisheria, na Mwenyezi Mungu ndiye anapanga sheria. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ahsanu min Allahi hukman, nana na hukumu nzuri kuliko Allah. Sasa Mungu akishasema kwamba huyu ni kumpiga mawe, ile ndio hukumu nzuri, sababu Mungu ndio alimuumba na Mungu ndio mwenye mutu. Mungu ana haki kwa mtoto wako kuliko wewe baba ulipokuwa na haki kwa mtoto wako, sababu yeye wewe ni wake na huyu mtoto ni wake na babu yake. Kwa hivyo kama amesema tumuue hivi, anakufa hivi. Tunakwenda vizuri? Naam. Nani wama naam? Aljawabu nimesema.
نعم. فإن قال قائل: ما الحكمة من كونه يقتل على هذا الوجه؟ فالجواب أن شهوة الجماع لا تختص بعضو معين، بل تشمل كل البدن، فلما تلذذ بدن الزاني المحصن بهذه اللذة المحرمة كان من المناسب أن يذوق البدن كله الألم. هذه العقوبة التي هي الحد، فالمناسبة إذن ظاهرة.
Naam. Anasema mtu akisema kwamba man qala alqa'il ma alhikma min kaunihi yuqtalu ala hadha alwajh, ni hikma gani apigwe mawe mwili wote, kwani nasipigwe kisu? Tunakwenda vizuri au tumalize masala yote au inaeleweka? Ndio itaeleweka zaidi. Endelea kidogo.
لكن بماذا يثبت الزنا؟ الجواب: يثبت الزنا بشهادة أربعة رجال مرضيين أنهم رأوا ذكر الزاني في فرج المزني بها ولا بد. والشهادة على هذا الوجه صعبة جدا، ولهذا قال الشيخ الإسلامي ابن تيمية رحمه الله إنه لم يثبت الزنا بالشهادة قط وهو في وقته. والطريق الثاني لثبوت الزنا أن يقر الزاني بأنه زنى، وهل يشترط تكرار الإقرار 4 مرات أو يكفي الإقرار مرة واحدة، أو يفصل بين ما اشتهر وبين ما لم
Ma lam yashtahar.
ما يشتهر.
Naam, simama hapa, fasbir. Anasema hikma gani ya kumua mtu kwa kumpiga mawe? Kwani asipigwe kisu? Kwani asipigwe risasi? Kwani asipewe adhabu nyingine? Anasema kawaida ya zina, mtu anapostarehe kwenye zina ni mwili wote unastarehe. Kwa hivyo inabidi kile kiwiliwili chote kilivyostarehe kwenye zina pia kipate maumivu ya zina, kwa sababu tendo la zina ni starehe ya mwili wote. Mzinifu hawezi kusema kwamba nimestarehe mikono tu au kichwa tu au miguu tu. Mungu alivyofanya hisia za binadamu ni kwamba ni hisia zinajaa mwili wote. Sasa ndio maana anasema kwamba i'mal ma shita kama tadinu tudan, fanya unavyotaka Unavyofanyia wenzako ndivyo utafanyiwa. Ulipostarehe mwili wako wote, na adhabu itakuwa hivyo hivyo. Unavyofanyia wenzako ndivyo utavyofanyiwa, na mwili wako unavyofanya ndivyo utafanya. Kwa hivyo anasema kwamba mwili ulipopata ladha ya mwili, yani wakati unazini, lazima upate wote pia maumivu wakati unalipa malipo ya ile zina, na wakati unapata malipo ya ile dhambi yako. Lakini panakuja masala pia, zina inathibitika vipi? Ni masala makubwa sana. Unajua tunaishi mwinchi za kijingajinga. Mtu anakaa kuligara na mtuhumu mke wa mtu kwa ni mzinifu au hata mke wake. Unaenda barazani unamtuhumu mke wako kama ni mzinifu. Kawaida ukituhumu mtu kama ni mzinifu, kama huna mashahidi, unapigwa fimbo 40. Ndio sheria ya Kiislamu. Mimi nikiwa kadhi au mufti au shekhe mkuu wa msikiti sintokupiga kwa sababu nchi yetu haihukumu Kiislamu. Lakini kusubutu kumtuhumu mtu zina, sababu kumtuhumu mtu zina ni kumvua utu wake. Na Waislamu kuna vitu vinakuaga vyepesi sana kutuhumu watu, unafiki na uzinifu. Ule muhuni achana naye, tunamjua malaya mkubwa. Au ule mnafiki mkubwa ule tunamjua. Ni maneno mazito sana. Innakum lataquluna qawlan adhima tahsabuna hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Watu wanasema maneno wanajihisi ni madogo, lakini makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni makosa kumuona mtu amesimama na mwanamke kumtuhumu zina. Ni makosa kumuona tena mwanamke ndani ya gari kumtuhumu zina. Inaweza kuwa amekurubia lakini hakuzini, amekatazwa kukurubia, lakini kutuhumu mtu zina kama huna mashahidi unapigwa fimbo 40. Kwa hivyo kuthibitiki kwa zina ni watu wanne ambao hawakuitana, hawakupeana sinyali, bwana njoo uone. Ni watu wanne wamuone mwanamke na mwanamme. Tumekuwa tunasikia usemi kwamba kijiko ndani ya glasi. Ahakikishe kwamba bwana, kijiko nimekiona ndani ya glasi bila kuitana, njoo ukaone. Bwana, uliona? Au uje ujifanyefanye ili watu kwa attention, watu waje kutizama wewe unatizama nini? Unachungulia kwa mbali, unarukaruka, unacheka au unajishangaza ili watu waje. Ni watu wanne wajionee bila kuitana na bila kushawishiana, waone kwamba huyu mke na huyu mme, huyu kijana na mvulana wamezini. Ndio inathibiti zina. Mtu mmoja hana haki ya kusema nimeona. Watu wawili hawana haki, watu watatu hawana haki, watu wanne hawana haki. Wote wakiona, lakini tukajua kwamba mmoja wao aliitwa, shahada inaanguka, haikubaliki. Hakujionea mwenyewe, hawakuridhia kuona. Yaani watatu kila mmoja alikuja, hii ni vitu gani? Hivi ni vitu gani? Mwingine jamaa akamwambia bwana njoo. Namba 4 sasa ndo akaitwa. Shahada imekufa, ushahidi haukamiliki. Ila kwa hali ya mke na mume, mke akiona au mume akiona, anamezea moyoni, anaruhusiwa. Akitangaza kwamba mke wangu aidha mume wangu amezini, ni mlaana. Wanaenda kulaaniana mbele ya kadhi. Wallahi, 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 nimemwona mke wangu anazini. Wal khamisatun anna la'nata Allahi alaiha au alaihi in kana min alkadhibin. Mambo ya laana ya tano sasa, kiapo cha tano, wallahi laana ya Allah iwe juu yangu ikiwa mimi ni muongo. Na mwanamke naye anaapa, wallahi, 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 laana ya Allah iwe juu yangu ikiwa ni mkweli na mimi ni muongo. Mnasikia hicho kiapo? Na wanaachana bila eda, hapo hapo wanaachana, hakuna cha eda, hakuna cha talaka, hakuna cha nini, hakuna kurejeana. Inaitwa talaqul ba'in, Surati An-Nur nadhani. Kwa hivyo Waislamu tujitahidi kuwa na adabu ya ndimi zetu tunazozitumia.
Waislamu tumekuwa wepesi sana wa kuzungumza innakum lataquluna qawlan adhima, mna hakika mnasema maneno makubwa sana, mnayaona madogo kwenye ndimi zenu, lakini wahuwa inda Allah, lakini mbele ya Allah ni maneno mazito. Jamii zetu za Kiswahili zinachezeaga maneno zina sana, unafiki sana. Unafiki ni kumtoa mtu katika dini, Sheikh. Wala yajrimannakum shan'ana qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ubaya wa mtu, ubaya wa kundi la watu, ujinga wao, mabaya yao kwako yasikufanye ukose uadilifu. Kwa hivyo mtu baki, huna haki ya kusema fulani mzinifu. Mme na yeye akisema, akienda kwa kadhi ametangaza talaq. Maajabu nasikiaga watu wanakuja, ndio maana nasikiaga kuna mashehe wengine tunatukanwa sana, unavuliwaga adabu sana, kwamba yule shehe mtu mbaya sana, anavunjaga ndoa za watu na nini. Wewe ukisha kuja kwa shehe kutangaza mke wako umemfuma, ni kulaaniana, ni mulaana. Ayatul mulaana iko ndani ya surati An-Nur. Unakuwa umeshindwa kujikaza, hakuna suluhu. Sasa wakija kusema panakuja kamati za swali ya Mtume, ndio hivyo tena, hawa vijana ni kuwasuluhisha, ni kwamba Mwenyezi Mungu basi mwende mkajirekebishe, mwache ugomvi na hakuna suluhu. Sheikh, nyinyi mmekuja kutangaza talaka, sisi ni mashahidi wa talaka. Ndio maana unaona watoto wengi wanazaliwa nje ya ndoa. Kama wewe ulimtuhumu kuzao la pili kwamba mke wako ni mzinifu, mkaenda kwa kadhi akawasuluhisha, hata kama alikuwa ni kadhi mjanja mjanja, kama alikuwa ni shekhe mjanja mjanja, hakuambia hukumu ya kidini, mlio wazaa baada ya hapo wote ni watoto wa nje ya ndoa, mnazini. Hiyo ndoa haiwezekani. Ukita mhazini, yani ukisha mlani mke wako na mme wako ukamtangaza uzinifu kwenye hadhara ya watu, hiyo ni talaka albain, ni talaka ya kudumu milele. Hayo ndio mafunzo ya dini yetu. Naam.
Samahani Sheikh, kuna neno umezungumza ukasema kwamba mtu akimtuhumu fulani kwamba ni mzinifu inabidi apigwe fimbo 40 na 40 au ni 80, kumtuhumu mtu kama alizini.
40 jilda, 40 ta'dhiri na 40 80. Naam, nadhani 80.
Hebu usema 40.
Yani nimekuwa nimeteleza.
Wafi
Lakini kuna kauli kwamba kadhi nani hakimu lislam anaweza mfano kuhadidi zile fimbo za ta'zia zile za mfano mtu amekunywa pombe anaweza kumpiga 40 akampiga 80, lakini nadhani kwenye zina ni tahdid, zina ni 80 jalda, fajiduma 80 jalda ni 80. Lakini kwenye hizi ta'zia zingine kadhi anaweza kuhadid. Mfano kuna kajamaa kamekunywa pombe lakini kabovu kabovu sana, mwili haukubali, kako na afya mbovu mbovu, akapiga 80 kanafia iko. Kadhi anaweza kusema kwamba katieni pale kani mkapiga fimbo 40. Hizi hukumu zingine za ta'zia anaihadidi kadhi na mufti, lakini zile ambazo zimekuja nusus kama zina, kama kutuhumu watu, zile ambazo zimekuja nusus ndani ya hadithi na sunna hazigusu. Lakini ta'zia zingine hizi za kushikisha adabu, kadhi anaweza kuhadid, mufti anaweza kuhadid, jaji mkuu anaweza kuhadid tumpige vipi, kwa sababu unaona au ukapiga 80 kuna saa kakafia hivi. Wanaweza kupiga hata 20 wakasema nenda ukapone, baada ya mwezi mmoja urudi tukuchape zingine 20. Sababu ulevi mwingi unakuwaga teketeke, unakuwa hauna nguvu yeah. Naam.
Kwenye hapa kwenye katikati hapo wote wanawapa laana au kuna mwenye anawapa laana mwingine laana.
Watu wanapa laana. Sababu huyu anayesema kwamba nimemuona anaweza kuwa ni muongo. Wayadra anha aladhab.
Hapa naona wanasema anna ghadaba Allahi alaiha in kana min al.
Soma aya mwanzo.
Ya kwanza nasema wal khamisatu anna la'nata
Soma juu, anza juu.
walladhina yarumuna azwaj
Kwa hakika wale ambao wanatuhumu wake zao, yakun lahum arba'ata shuhada ila anfusahum
walam illa fashahadatu ahadihim arba'u.
ahadihima. Umesikia hapo? Tumemaliza. Kwa sababu hiyo aya tukiingia hatutofanya darasa, tutahama moja kwa moja. Shahadat
Kwenye makusudio hapa, kwa sababu tunaona mmoja atapa laana, mwingine hasira za Allah zimshukie.
Ni wote wawili, lakini wayadra, hiyo yadra ni kwamba yeye huyu akimaliza na ule anaapa, huyu anaapa kwamba kwa hakika nimemuona, na kama sikumuona laana ya Allah inishukie mimi, na yeye anaapa kwamba mimi sijafanya, ananisemea uongo, Na kama ni kweli yeye ni mkweli, laana ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu yako.
Na mmoja inishukie. Lakini sasa ndio imekuja hapo, wa anna ghadiba Allahi alaiha in kana min as-sadiqin, ikiwa mimi si niko katika wakweli.
Laana mina sadiqin inarudi kwa mwanaume.
Sasa sababu mmoja anapa laana, mwingine anapa ghadhabu za Allah zimshukie.
Laana na ghadhabu ni kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Ni kitu kimoja. Laana na ghadhabu, uangalia hata ndani ya Qur'an, laana na ghadhabu, yani mtu akikughadhibikia ni sawa na kulani. Hakuna tofauti ya laana na ghadhabu Allah alaihim. Sema tu ukiambiwa umelaaniwa na umeghadhibikiwa vinaenda kufanana, lakini ule ana adhabu kubwa. Sasa ni kwamba kila umoja atapata tu ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye atakuwa ni muongo, lakini kwa sababu wanapokuwa wanabishana kuna mkweli na kuna muongo, lazima. Na ndio maana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo hadithi inaendelea, yule mke na mume waliapa, lakini alipozaliwa mtoto akatoka kopi ya yule Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani yule bwana alituhumu mkewe kwamba amemuona na mwanaume fulani. Mwanamke akaapa na mume akaapa. Mtume hajui mkweli, hana ilmu lghaib, na huenda Mwenyezi Mungu hakushinda kuteremsha aya, lakini hii ilikuwa ni hukumu ambayo itaendelea, ilikuwa ni dalili kwetu. Lakini mtoto alipozaliwa Mtume akaomba amuone, akatoka kopi ya ule baba. Na watoto wa nje ya ndoa, bwana Mwenyezi Mungu ana hikima yake, shehe, wanatokaga kopi huko huko. Ndio maana kuna wenye unapeleka adeni wanakwambia wewe nenda nyumbani tu, wewe unaona hali ya leo. Kuna katuni fulani wewe kuona ka comedy, jamaa alienda kwa mganga tu kupima adeni, akamwambia hapana, hapo unataka kukufuru sasa. Hapa hakuna cha adeni, si unaona ni kopi tu. Yaani watoto wa nje ya ndoa Mwenyezi Mungu anapenda kuwafedhehesha wazinifu, wao wanatokaga kopi kabisa. Muangalieni watoto wa nje ya ndoa tu, yaani kidokoa kama kufanana na wewe, anafanana watoto wako kopi, ili Mwenyezi Mungu akuaibishe hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu ndiye anajua hukumu yake. Sasa jambo ambalo lipo ni kwamba alipozaliwa Mtume akamuona, akasema laiti singekuwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kilichotangulia, lakana baini wa baina hashan. Mtume alisema laiti singekuwa aya imeweka wazi, wakisha hapa kazi imeisha, inabaki ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini singekuwa ile surati Nur, mimi na huyu mama pangekuwa jambo. Maana yake nini? Angeamurisha. Ndio maana hukumu ya kidini yubna ala sharia. Hukumu ya dini yoyote usitaki kutumia santima zako na nini. Hata Mtume alikuwa hana uwezo wa kutumia santima katika dini, aliona ukweli baadaye. Ni kama kwenye sura, yani kwenye maswali ya mirathi, nani ngawira za watu wa vita vya wapi, vita vya wakati maswahaba walitofautiana, wachukue nani, wachukue ngawira wawache huru au wawaue. Ama ni la naam, Surat al-Badr, nani Ghazwat al-Badr, kwamba maswahaba wengi walikuwa wanaona, kuna maswahaba wakiwemo kina Umar bin Khattab walikuwa wanasema hawa tu ni kuchinja tu, lakini ilikuwa ndo sahihi. Lakini watu wakafadhilisha mali, tuko kwenye hali ya kiuchumi mbovu na nini, acha tuchukue fidia tuache na hawa jamaa. Lakini Mtume Qur'an ilikuja kusema nini? Medhali inaruhusiwa baina ya kuchukua fidia au kuikataa. Sheria ya Kiislamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah ta'ala yuhibbu an tu'ta rukhasahu kama yuhibbu an tu'ta azaima. Kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda panapokuwa ruhusa katika dini watu wachukue zile ruhusa Mwenyezi Mungu alizotoa katika dini, kama vile anavyotaka mchukue makatazo na maazimio aliyoweka katika dini. Jambo linapokuwa ni halali ni halali. Usiseme kwamba wewe haupendi au ufanye nini. Ndio maana watu walipokula kenge mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam walimpa kakataa, akasema mimi sile kenge. Wakamwambia haramu ya Rasul, akamwambia la, laisa min tuami qaumi, sema sisi Makuraishi hatulagi kenge, lakini akusema ni haramu, sababu hawezi kuharamisha kitu ambacho ni halali. Ni kama mimi siwezi kula kenge yani, lakini siwezi kusema ni haramu, na nashangaa kabisa nikiona mtu anakula kenge, na najua kuna watu wanaipenda humu ndani apeti kabisa, na wapongezeni kwa sababu mnakula halali. Naam, khairi. Kwa hivyo apeti inshallah mryoherwe akayabagu, lakini msinipe.
Na ndio alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.
في هذا خلاف بين أهل العلم، فمن قال لا بد من التكرار استدل بقصة ماعز بن مالك رضي الله عنه، فإنه أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إنه زنى، فأعرض عنه، ثم عاد فقال إنه زنى، فأعرض عنه، ثم عاد فقال إنه زنى 4 مرات، فقال له أبك جنود؟ فقال لا. فأرسل إلى قومه هل عاهدتم لماعز جنودا؟ فقالوا لا. فأمر رجلا أن
Yasankahu au yashum raiha
أو يشم رائحته، هل قد شرب
had shariba al-khamra.
الخمر وهو سكران؟ فلم يجد فيه شيئا، ثم أمر به صلى الله عليه وسلم فرجم. والاستدلال بقصة ماعز التي وردت على هذه الصفة بأنه لا بد من تكرار الإقرار في النفس منه شيء، لأن ظاهر القصة أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقبل منه الإقرار في أول مرة لكونه شاكا فيه حتى أثبت.
Naam. Kuna masala tumesema kusema watu wathibitishe kwamba zina imetendeka ni watu wanne. Lakini pia kuna masala kwamba zina inathibitika kwa ushahidi wa aina mbili. Ni watu wanne kujionea kwa macho yao au wenye kuzini kukubali wao. Lakini sasa masala iko hapa. Sheikh anasema je, lazima wakubali mara nne? Kisa kilichotokea, ndio maana Sheikh Islam bin Taymiyyah anasema haijawahi kuthibitika zina kwa ushahidi qatun katika historia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai. Ni vigumu sana na haitothibitika Sheikh. Ni vigumu sana Sheikh, kwa sababu ukimwona mke wako ameingia guest, ukienda kuita watu ushahidi umekufa. Inabidi wale watu wanne wote wamuone guest na wapate uwezo wa kupita vile vijamaa vya kugesti na vyenyewe ni vikali. Wale mabausa wapite, nyinyi wote mjiendee chumbani mjionee. Milango ilishafungwa. Zamani labda nyumba ulikuwa ni mahema, majani majani, unaweza hata ukachungulia. Leo hoteli ziko na fime. Hoteli ziko na fime, ziko na makamera kila nafasi. Kuingia kupita reception unatumia kadi au fingerprint. Mahoteli ya Dubai na Ulaya siku hizi ukienda hakuna kitu, ni kwamba wakisha kunani wanakupatia tia kidole chako hapa kina connect na chumba cha namba yako. Kwa hiyo wanakuambia panda asanseri namba 5, fika mlangoni wanakuwa wamesha install kidole chako. Mwenye hana hichi kidole haingie mwa hichi chumba. Unafika mlangoni unatia kidole ndio mfumo wangu unafunguka. Sasa hawa watu wanne hawatopewa fingerprint, hawatopewa kadi, hawatopewa funguo, hawatoruhusiwa kuingia. Na ukikuta mtu nyumbani kwako, hata kitandani kwako, hii ni sheria ya Kiislamu, nitakuja kuambia kwa nini Mwenyezi Mungu alitaka kwa wewe unajua, lakini kusema mke wa fulani ni mzinifu, kafumwa, ni aibu Sheikh. Sasa Mwenyezi Mungu alituumba hapa duniani akatupa kuvaa nguo, akatupa kujistiri, hapendi tuaibike au tuaibishane. Na katika laana za hii jamaa yetu ni kwamba tunapenda kuaibishana sana, ndio maana Mwenyezi Mungu atustiri. Waislamu katika hizi jamii hasa hizi za Uswahilini, yani kutangaza aibu ya mwenzako ni sifa. Mtu anakuwa anatamani kuona kakosa ka mwenzake akatangaze, ndio maana unakuta hatuna amani. Mimi juzi nimekutana na jamaa, polisi amesimamisha mtu kwa kumuonea. Nikamwambia sasa, nikawasikiliza, nikamwambia wewe unajua shida yako wewe polisi. Wewe umekuja hapa barabarani kutafuta makosa, sio kuzuia makosa. Yaani ukuta polisi yuko barabarani, kazi yake ni kutafuta nini? Makosa. Anaomba Mungu akukute kinyota haki wake. Maana sheria ile haiwaki. Esui grasi hazitumiki. Yeye ndio bahati ndio kimemleta. Polisi wa Ulaya au Marekani au Arabuni anaingia barabarani kusimamisha makosa yasiwepo. Nasikia difference. Sisi mwa hii jamii yetu tunaomba Mungu kasoro zake, makosa yake yaonekane, tuyatangaze. Hatuko hapa kwa kuomba Mungu makosa ya fulani tusiyajue, tunatamani tuyajue na tuyatangaze. Ya ma'ashara man amana bilisani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema enyi mlioamini kwa midomo yenu, Walam tu'min qulubakum, na nafsi zenu bado zikawa hazijaamini. La tattabi'u awrat almuslimin, msijitahidi kufuatilia aibu za Waislamu wa ndugu zenu. Fa innahu man tatabba aurata akhihi tatabba Allahu aurata, hakika atakayefuatilia aibu za mwenzake ndugu yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafuatilia aibu zake. Wa man tatabba Allahu aurata fallahu Allahu fi jawfi baiti, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akifuata aibu zako na wewe atakufedhesha ndani ya nyumba yako. Ndio maana utakuta watu wengi wanapenda kusema visa fulani, mzinifu fulani, mwizi, watoto wake malaya na nini. Watoto wake mara nyingi ndio wanapigwa mimba, wanazalia nyumbani, yeye ndio anafumwa, yeye ndio anapata maajabu mengi barabarani, ila lilmasalih, lilmaslaha, kwa ajili ya dini. Ukiona mtu kwamba amekuja anaanza kufundisha ushia kidogo kidogo, wahamadia kidogo kidogo, bid'a kidogo kidogo, madhambi kidogo kidogo, anachukua watoto wa watu anaenda kuwafundisha UPD, anapeleka maasosiasio ya UPD mfano. Kuna watu wanayo madili kutafuta wateja mjini. Huyu lazima fedheheshwe, atangazwe. Kuna aibu zingine za kidini lazima zizungumziwe. Sasa wakati wa Mtume alikuja bwana Maiz ibn Malik, ndo kisa kimoja kipitika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sahaba anaitwa Maiz ibn Malik. Yani zina inathibitika kwa mambo mawili: mashahidi wanne wa kujionea, sio wa kutafutwa au wa kuambiwa au wa kushawishiwa au wa kuelekezwa, nendeni fasi fulani. Hapana. Hivi Mwenyezi Mungu alifanya kwa kuchunga aibu za watu na heshima za watu. Ukimkuta mke wako, yani bwana kaingia nyumbani kwako, ukawaona kitandani, huna haki ya kutoka nje ukaenda kuomba majirani, njooni mkaone. Ukifanya hivyo utafanya, lakini huu ushahidi mbele ya kadhi hauruhusiwi. Hauruhusiwi. Hata kama watakuja wakakuta tendo linaendelea, umewaita wewe, huenda nyuma kuna mbinu zimefanywa, kuna mtego umemtega, kuna vitu vimetendeka ili uweze kumuelimine. Ni wale wanne wajionee, au mtu mzinifu mwenyewe ajijie. Huyu Maiz alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, nimezini. Mtume akamwambia, abika jununan, je, we ni kichaa? Kwa sababu ukimwambia Mtume wa Allah kwamba nimezini, maana yake ni kufa. Akamwambia, una kichaa wewe? Akamwambia hapana. Mtume akatuma wajumbe waende kwenye kabila yake, mtaani kwake tuseme. Mfano ni mtu wa Gitega, Mtume akatuma watu wa Gitega, jamani, niulizieni, huyu Maiz aliwahi kuwa na kichaa katika historia yake? Akamwambia hapana, sisi hatujawahi kumsikia kama ni kichaa. Akarudi kwa Mtume mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Akamwambia mtu huyu jamaa mnuseni, msikie kwamba hanuki pombe, labda anakuwa amelewa ndo anakuja kupiga porojo hapa. Walipomnusa wakasikia jamaa yuko salama, hana pombe. Akasema basi mfungeni kamba mkamuue, kwa sababu alijitolea. Sasa baadhi ya mashehe wanasema lazima mzinifu hata kikiri mwenyewe akiri mara hizo mara nne, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa hukumu ya kumuua baada ya tripu ya nne. Inakwenda vizuri. Lakini baadhi ya wanazuoni wanasema hapana, sio lazima mara nne, ila pakiwa shaka. Shekhe, hizi peji zote shekhe aliongelea hii masala, lakini mukhtasar amekuja kuishia ni kauli moja kwamba mtu akiwa amezini ushahidi ukawa upo unajulikana, kwa sababu kuna kisa cha mwanamke mwingine ambacho shekhe alikizungumzia hapa, ambayo na yeye alikuja kukiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akumlazimisha afanye mara nne. Bora tuende nani kwa utaratibu au tu nani. Kwa hivyo Mtume aliposikia huyu jamaa hajana harufu ya pombe alimuua. Wengine wakatumia hichi kisa cha Maiz kwamba alimsikiliza mara nne, lakini akasema shekhe, hoja ya mara nne sio muhimu sana, ni kwa sababu alikuwa anashaka kwamba huyu jamaa vipi. Endelea kidogo, sijui kama kinaweza kikaishe. Hizi masala itabidi tufanye darsa la pili, hatuwezi kuimaliza kwa siku moja. Naam.
أما الذين قالوا مرة واحدة فاستدلوا بقصة المرأة التي زنى بها الأجير عند زوجها، وكان هذا الزاني شابا، وشاعت القصة، وقيل لأبيه إنه يجب أن
Wapi uko wapi?
وكان هذا الزاني شابا، وشاعت القصة، وقيل لأبيه إنه يجب أن تفتي ولدك ب100 شاة وجارية، ففعل.
An tufdiya waladik waladaka ha?
فسأل أهل العلم فقالوا: ليس عليك هذا، على ابنك جلد 100 وتغريب عام، وعلى امرأة الرجل الرجم. فترافع إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: الغنم والوليدة، أي الجارية، رد عليك، أي مردودة عليك، لأنها أخذت بغير حق. وعلى ابنك جلد 100 وتغريب عام لأنه لم يتزوج. واعد يا أنيس إلى امرأة هذا، فإن اعترفت فارجمها. فغدا إليها فاعترفت فرجمها. ولم يقل النبي صلى الله عليه وسلم فإن اعترفت 4 مرات، بل قال: إن اعترفت
Farjumha.
فارجمها. وهذا يدل على عدم اشتراط تكرار الإقرار، ولأن جميع الحقوق التي يقر بها الإنسان على نفسه لا تحتاج إلى تكرار، فهكذا الزنا.
Naam, kuna wanazuoni wanasema kwamba lazima mtu akiri mara nne kama amezini ili tumkubalie. Lakini anasema kuna kisa cha mwanamke alizini na mfanyakazi wa mume wake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa hawaishi Madina, wakaenda kuuliza wanazuoni. Wanazuoni yani masahaba ambao walikuwa wanahisi kwamba wanajua, fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, wakawajibu sawa na elimu yao. Na ndio maana katika dini ni vizuri mtu akikufutu kajitahidi, usifutu usipokuwa wewe utakuwa, sijui nizungumzieje, kujitahidi, unaruhusiwa kujitahidi fatwa ya dini, lakini uwe wewe ndio bora katika hao ambao walioko hapo. Ukikosea unapata ajru wahid, sababu umejitahidi. Ukipatia unapata ajrani, ajru mujtahid. Lakini lazima uhakikishe kwamba mabunia ala alilm, sio ubahatishi. Ukute ulikuwa na kaelimu ambapo kanakusaidia kujenga sheria hapo. Hawa jamaa walikosea, na hii ni hikma kwamba mtu akikosea katika dini hatukanwi, anakosolewa tu kidini, lakini lazima akubali, kwa sababu Mtume alikosoa hii fatwa. Walimwambia kwamba wewe lazima utoe wakana hadha zani shaban washaat alqissa wa qila li abi, huyu alikuwa kijana ambaye alizini na mke wa mtu. Kwa hivyo habari zikawa nyingi, ni kijana alizini na mke wa mtu mtazawiji. Habari zikawa nyingi, watu wakamwendea baba yake wakamwambia, wewe unapasha kutoa fidia kwa mtoto wako bimia shat wa jaria, unatoa shati nani mbuzi 100, kisha utatoa na jaria kijakazi, yani kama nani fidia ya huyu mtoto wako. Fafala fasala ahlu alilm faqalu laysa alayka hadha. Walipoenda kuuliza wanazuoni zaidi wakamwambia hapana, hiyo sheria hatujui mlitoa wapi. Ala ibn kajid 100 wa taghribu am, anasema sisi hukumu tunayojua kidini, kwa hivyo ni kwamba fawqa kulli dhi ilmin alim. Wa kwanza walifutu kwamba atoe kondoo 100 na jaria kijakazi. Walipoenda kwa msomi zaidi akamwambia hapana, hiyo sheria hakuna. Sheria iliyoko hapa ni wewe kupigwa fimbo 100 kwa sababu ulikuwa hujaoa, alafu wataghribu ama na kukufukuza mjini, uligichibwa kumucha mugisagara. Hii ni hukumu ya kidini. Zamani kulikuwa kuna prison. Fanya uhuni wako Buyenzi, watu wa Buyenzi wanakufukuza, nenda tokomea huko, tusikuone hapa Buyenzi mwaka mzima, wakamwangaza kabisa gato ebana, yani anabigicibwa mu muryango no mu gihugu no mu akose aburisaganirizo. Unajua hivi vitu ya kutoadhibu na kariri, watu wanapofanya uhuni hawapate malipo ya uhuni wao, ndio maana uhuni unaongezeka. Lijitu ningekuwa ninajua kwamba mimi nikijifanya bondea wa kutembea na wake za watu nitafukuzwa, nitapigwa, nitafanywa nini, nitafungwa, nitapigwa mawe, kuna nyumba zingehifadhika. Tamaa imekuwa nyingi. Kuna mavijana vijana wamejaliwa riski riski hapa, akija tu wanashawishi wake za watu, madubai, machaina, mabrusie na nini, tamaa tu, vitu vithaman bahs bidrahima maaduda. Ardhi ya mtu inapotea, ardhi ya mume inapotea, ardhi ya familia, yani ule utu. Sasa hai mijitu mijitu hivi vijana vijana nini nauza madrogi wanakuja kuchezea wake zetu.
Dada zetu, shangazi zetu wangekuwa wanajua kwamba hawa kuna adhabu na wasubiri, tungepata nafuu kidogo, lakini hamna kitu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wakajadiliana, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, faqala sallallahu alaihi wasallam alghanam walwalid, akasema wewe ay aljaria, anasema rudda alaik, akasema wewe ule jaria alwalida, yani ndio ule jaria alghanam, kwa sababu Kiarabu unaweza kusema aljaria au alwalida. Akasema alwalida ambayo kwenye kisa imekuja aljaria, lakini kwenye hadithi Mtume akasomea alwalida, na ndio ufasaha wa lugha ya Kiarabu na maneno mengi. Akasema zile kondoo zako wewe utarudishiwa, na ule kijakazi utarudishiwa, wakurudishie mali yako, ai mardudu alaik, wakurudishie ni haki yako, liannaha ukhdhat bighairi haq. Na hiyo ndio haki ya kadhi wa Kiislamu na mufti wa Kiislamu. Watu wakifanya vitu kinyume na haki, unarudisha haki, wa'ti kulla dhi haqqin haqqahu. Kisha akasema wa ala ibni, huyu mtoto wako hilo atapigwa fimbo 100 wa taghribu am, atapigwa fimbo 100 na atafukuzwa mjini mwaka mzima, azobigicibwa bamwangaza umwaka, asisogelee watu, asikae muligala. Hadi mtu anaenda muligala na jisifu kisi ni mzinifu sheikh. Hamjaonaga watu hapa marigara? Watu wanakuambia ule peti achana naye, ule na sumaku ule. Yaani ukiona amezungumza na mwanamke bana ni balaa. Yaani inakuwa ni sifa sheikh. Huyu alikuwa ni kupigwa fimbo 100 na kumtupa makalemi huko. Kalemie mbali huko. Mwaka mzima asije huko. Haiwezekani anapigwa mimba mwaka mzima sionani na watu. Lakini akijifanya bondia watu wanamsifu, na kesho anatongoza mke wa mtu, dada wa mtu, anaharibu binti mtoto mdogo, anaona ni sifa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wewe kwa kweli mtoto hajaoa inabidi apigwe fimbo 100 na fukuzwe. Kisha akamwambia huyu sahaba Anis, akamwambia nenda kwa ule mwanamke umuulize, akisema nilizini mpige mawe au wawe. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia akikubali mara nne. Hii ni hukumu inakuja kwamba mtu akikubali hata bila kukubali mara nne anaweza kafanyiwa hukumu ya zina. Nadhani tuishie hapa au. Wa hadha yadullu ala adam ishtirat at-takrar. Tulikuwa tunasema waqala baadhi ahli al-ilm, hii masala inakokoteka yani hai na ni muhimu.
Na ni muhimu
Ni fakara tuimalize. Malizia hii fakara kidogo.
Hii ashaimaliza.
Waqala baadhi ahli al-ilm, fakara gani?
Alikuwa nataka niulize au tuendelee?
Sheikh ulikuwa unasema fakara gani? Hapa tunasoma lazima
Wacha nisome.
malizia. Haujaisoma?
La, sijaisoma.
Imalizie kwa sababu ndo masala itakuwa kidogo imekamilika, alafu tuende masala zingine.
وقال بعض أهل العلم إن اشتهر الأمر وانتشر ما بين الناس اكتفى بإقرار مرة واحدة، وإلا فلا بد من التكرار.
Min
وعللوا ذلك بأن هذه
wa'allalu dhalik.
هذه القصة اشتهرت بين الناس، وأن هذا الأجير زنى بامرأة مستأجره فاستغني بشهوتها عن تكرار الإقرار. والأقرب أنه لا يشترط تكرار الإقرار إلا إذا كان هناك شبهة، وإلا فأكبر بينة أكبر دليل أن يقر الفاعل، فكيف يقر وهو بالغ عاقل يدري ما يقول؟
Bayina.
ثم نقول لا حكم لهذا الإقرار، فلو أقر 3 مرات لا نعتبره إقرارا، فالصواب أن الإقرار مرة واحدة يكفي إلا مع وجود شبهة.
Ndio Sheikh, umefanya vizuri kwa sababu masala inafuata ni ya liwat, qaumu Lut. Kwa hivyo tuko na mauidi ya qaumu Lut, darasa ya kufuata, Mungu akitupa uhai. Wale wanaitwa wasenge, sijui wapede, sijui wa nini, watapata hukumu yao kidini. Nasikia wamekuwa wengi mjini, Mungu atunusuru. Anasema baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba ikiwa ni kisa, mfano ni mtu amezini, mji wote umejua, watu wote wanajua, kwa sababu nasikia walianza wakauliza mtu wa kwanza, wakaenda kwa wanazuoni zaidi mpaka ikaja kwa mtume. Nasikia ilikuwa ni habari mizagaa kwenye mji.
Sema ikiwa watu wote wanajua, iktafa biiqrari maratan wahida, lakini ikiwa ni kitu hakijulikane, mnaweza labda mkafanya takrar. Waalalu dhalika, wakasema illa, yani sababu, wakatafuta sababu, anna hadhihi alqissa ishtuhirat baina an-nas, watu wote walikuwa wanajua hizo habari. Wa anna hadha al-ajir zana bi imra'atin, huyu mwanamume, huyu kijana ambaye alikuwa ni mfanyakazi alizini na mke wa bosi wake. Kwa hivyo fastaghna bishuhratiha, kila mtu alisema fastaghna bishuhratiha, yani ikatoshelezwa kujulikana kwake kwamba ni kijana alijifanya, yani unajua mtu mfanyakazi kuzini na mke wa bosi wake, yani ilikuwa inaenda kufanana na kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam, kilitrendi sana kwa sababu imraatul azizi turawidu fataha an nafsiha kad shaghafaha hubba, kwa hakika mke wa mfalme anamtamani kijana wake, mapenzi yamemzidi mama. Kwa hivyo walipozini ikajulikana. Akasema sasa ikiwa inajulikana muwatu hahitaji mara nne, na anasema na wa aqrab annahu la yushtaratu takraru al-iqrar, yani kukariri kukubali kwake, kwa sababu ikiwa yeye mtu ana akili zake, anasema illa idha kana hunaka shubha, pakiwa wasiwasi kwamba huyu kijana labda hali abantu bibeshera pako hata tu vijana vijana tu kakiona mwanamke anajipitia barabarani anakwambia hey, ule alikuwa mtu wangu, kumbe kanajitatamua tatamua tu, kanatamani, lakini si kweli. Sasa aka hivi tunakwambia tukaulize mara tatu, lakini tukiona ni mtu kweli kuna uhakika inabidi tunani. Anasema wakbar bayina wa akbar dalil, dalili kubwa na bayina ni kwamba mtu anakuja yuqir an yuqirra rifa'il, mtu yeye akubali mwenyewe akiwa ni mtu ana akili. Fa kaifa yuqir wa huwa balighun aqilun yadri ma yaqulu thumma naqul, yani mtu aje ajisemee ana akili timamu, si mwenda wazimu, huenda ni msomi, aseme tumwambie hapana, hatukubali vyenye unasema mpaka useme mara mbili au mara tatu mara nne, hapana. Kwa hivyo mtu akikubali tukaona kwamba hakuna wasiwasi, lakini tukiwa na shaka tunamwambia nenda. Kama unakumbuka kisa pia cha ule mwanamke ambaye alizini akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nimezini na alikuwa na mtoto mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda ukamnyonyeshe huyu mtoto mdogo, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume alikuwa rahma kwa umma, hakumwambia tuue tukate kichwa, hapana. Alijua huyu mama na mtoto mdogo. Ule mama kaenda akarudi mara pili mara tatu, akamwambia basi nenda, huyu mtoto akianza kula akawa hategemei ziwa lako tena, uje. Ule mama kaenda akarudia na ule mtoto na kipande cha khubz, cha mkate. Tukisema khubz ni mkate, lakini wenye kujaliwa kwenda Warabuni khubz ni nyingine, ni kama chapati ambayo haitumiwi, inapikwa kwa moto bila mafuta, ndio khubz asili. Tunaposema khubzi ni mkate, penkupe, nini zote zinaingia sandwich, lakini khubz al-maqsud ni khubzi mfano wake ni kama chapati, lakini haipikwi na mafuta, inapikwa kwenye tanuri, inabandikwa au kwenye moto. Akaja na kipande cha khubz. Kuna watu wanaweza kusikia kwamba nani labda alikuja na pain viande au pain français, ndio maana nimetaka kusema kwamba haikuwaga wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja tu na kipande cha khubz akampa mtoto kama ushahidi kwamba mtoto anakula, akawa amepigwa mawe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema toba ya huyu mama ingegawiwa ahlu Madina ingewatosheleza wote, sio jambo la kawaida. Kwa hivyo wanazuoni wanasema mtu akija akikubali akawa na akili timamu, hatumjue uenda wazimu, tubaki na kubaliwa nani, tunakubaliwa. Kwa hivyo asawab qaulu rajih kwenye hii masala, mtu akiwa ni ana akili zake sahihi, hatuone shubha, hatuna shaka kwamba ni kweli ni uongo, tunakubali ushahidi wake. Darsa leo inaishia hapa. Tutaendelea masala ya qaumu, yani hukumu ya liwat ya qaumu Lut. Eske sisi tunapenda kusikia qaumu Lut kwenye mawaidha, kwenye yani kama kisa yani, lakini hapa tunasoma qaumu Lut hukumu za kidini hatua kwa hatua, kwa sababu ina mambo mengi qaumu Lut, na ndo watu walipewa adhabu kali katika adhabu zote zilizotoka hapa duniani. Wajaala aliyaha safilaha wamtana alayhi matar, yani Mwenyezi Mungu alinyanyua Sodoma, chini pakawa juu, juu pakawa chini, wakapandishwa juu kisha wakaachiwa.
Ndio ardhi al-mahra. Hata leo ukipita zile ai maeneo ya Babylon, Sodoma kule Mairaki, ni ardhi kavu, ni mkaa. Tazani mlishagaona ile mawe yanayotoka ndani ya nani ya volcano, ndipo panafanana na maji kule inaitwa Baharul Mayyit. Maji ya kule yananuka, ni meusi, bwawa za kule, yani Mungu alipachoma. Ndio maana kwenye hukumu za dini tutakuja kuona kwamba wanazuoni wametofautiana kwamba hukumu yao wanapandishwa juu kwenye nyumba ndefu, gorofa. Mfano kama Bujumbura tunatafuta gorofa ndefu, wakifika juu tunawaachia chini, kisha tunawashushia mawe. Kwa Dubai wanapelekwa Burj Khalifa kule etaji ya 128 kule, kisha tunawaachia chini, alafu na mawe yanawafuata. Ndio kaumu Lut. Alafu watu wanaipigia debe kama kawaida, bali vitoto vyetu wanakuja salamu alaykum, kamejilegeza kana mume kazima na mandevu, alafu kanapewa ugali na chumba kanalala. Yani watu yani wanaona hizi kama mtu kanajisemesha sauti ya kike, vidole kanalegeza, na watu wanakapa ndaro, wanakapa chakula, wanakwambia haki ya binadamu. Hakuna haki ya binadamu hiyo. Naam.
Naam, Sheikh, niko na swala kuhusiana na labda hii aya ya kusema kwamba tuko katika nchi ambayo haina hukumu za Kiislamu, haina sheria za Kiislamu. Sasa kuna zingine ambazo labda mtu akizifanya nadhani serikali inaweza ikaingilia. Mfano hii ya mtu kuzini, labda kusema uongo kama mzulia fulani mke wake kazini, hizi vipi mtu akizitekeleza, maana tunaona ni vizuri. Mfano fimbo 100 kupiga mtu ambaye
Mimi nakumbuka zamani Rwanda walikuwa ukizini shekha anaweza kupiga fimbo 100. Hata Jafari hapa miaka nyuma nyuma hapa alikuwa anapiga piga watu. Mimi mwenyewe nadhani mimi na Jafari kuna mtu tumempiga mu 2002 na 3. Kuna kijana alikuwa mtumishi wangu tena. Kaja kanambia bwana mimi hivi na hivi na hivi, akakini kaambia nenda jifikiri, akarudi anambia nenda kwa Jafari. Tulimpigaga fimbo hapa juu. Palikuwa hapajao hivi vizuri tapita. Lakini tulimpeleka hapa tukamtanika fimbo 100.
kwa taifa ya watu baadhi
Nadhani nani shahidi? Kuna watu walikuwa watu madrasa hapa Lakini sasa nadhani kwenye ulimwengu umefika wa leo inaweza kuwa hatari sana.
kweli.
Hivi vyama vya kutetea haki za binadamu, dunia inatawaliwa na watu wengine hivi. Hata hizi nchi zetu unaweza kuona unajisi ni nchi, lakini kuna watu wameshikilia. Mimi sidhani kama inawezekana kwa sasa. Anapiga ukijileta na kuchapa. Basi kama naweza ni vizuri Sheikh. Aendelee kuwachapa kabisa. Lakini mawe Atawakala ala Allah, wakimfunga sasa ntazi vyakora arabizi. Naam.
Anauliza swali, Sheikh, ni lipi ndoa inavunjika pindi ambapo mmoja anamtuhumu mwingine zinaa? Je, ikiwa kama ataenda kumshtaki mwenzie kwa Sheikh au kwa wazazi au ndugu yeyote ili amnasihi, hiyo pia inatosha kuwa talaka baina yao au ni mpaka waape hivyo viapo vitano pindi talaka inapatikana?
Wasipo hapa yule aliyesema fulani mke wangu alizina, mke anazina, anatoka na fimbo 80. Sababu huna haki ya kwenda kusema mke wangu amezini mpaka uwe na mashahidi 4. Au uliona na ufanye mulaana. Sheria ni moja tu, haina ya pili. Ni kwenda kusema na kuapa, hakuna kwenda kusema kwa kunasihiana. Hiyo dini hatuna. Yani dalili ya kisheria hakuna kwenda kumwambia shekhe, nimemuona mke wangu anazini, mwambie aache. Nimemuona mume wangu anazini, mwambie aache. Hiyo sheria hakuna. Sheria tunayoijua walienda kwa Mtume. Ukienda wakwambia hapa viapo vinne ukakataa, unapigwa fimbo 80. Ndio sheria iliyoko. Kwa hivyo wewe ukiona labda umezeye uzungumze na mke wako hapo, lakini ukienda kwa shekhe au kadhi ni fimbo 80 au kiapo. Zaidi ya hapo Allahu aalam, labda mtauliza mashehe wengine. Elimu yangu inaishia hapo. Naam.
Sheikh, nauliza kwa hiyo barakallahu fik, Allah akupe mrefu na baraka kwa hapa. Ikiwa mmoja ataenda kushtaki kwa Sheikh, inabidi wape wote wawili
Yeye ameuliza hukumu kwamba yeye hataka hata kuapa, anaenda tu kumwambia shehe kumsihi.
lazima.
Haipo. Ndio maana nimesema mimi hiyo hukumu sijui. Kumsihi ni wewe kuongeza na mke wako ndani mkamalizana.
Ukienda kwa kadhi, kadhi atakwambia una shahidi? Sina. Utaapa. Ah, mimi siape. Fimbo 80 zinaandikwa, na ukiapa ni talaka.
Hapa sasa nilikuwa nauliza, ikiwa huyo akaenda kumshtaki huyu akaapa, afu akamrisha huyu mwenzake akakataa, lakini akasema sikatai.
Basi akikataa kuapa maana yake amekubali. Sasa hivi mtu anakuambia nimeiba, umeiba, wewe unajua hukuiba, kwani usiape? Sema wallahi mimi sijaiba. Ah, mimi sijaiba lakini siapi. Unazungumza na nani? Kichaa? Watu wana akili zao, unakuwa unakwepa tu, lakini ukweli unaujua. Naam.
Hapa sasa hapa ikiwa yeye atamuona ushahidi kabisa, akasema mimi sitaki kurefusha, lakini nende mbele kwa kadhi tu hapo wala nini wala nini, akampa talaka na juzu.
Inajuzu, inajuzu. Naam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala.